Teza na pia niwapongeze Simba. Imechezwa game, mpira ulikuwa mzuri, lakini wametumia makosa yetu ambayo tumeyafanya, wameweza kuimaliza game. Kwa hiyo nawapongeza Simba kwa kupata ushindi leo.
Mwalimu, labda ulifeli wapi kwenye mbinu leo?
Mpira huwezi kusema ulifeli wapi. Tumeingia, kila mtu alikuwa anatafuta kitu. Kwa hiyo watu wanatumia makosa unayoyafanya, wenzio wanayatumia. Kwa hiyo na sisi tulifanya makosa first half wakayatumia. Kwa hiyo wakawa wameirahisisha game mapema.
Huenda labda kushinda mechi tatu za mwisho mfululizo ziliwapa overconfidence wachezaji wako mchezo wa leo.
Hapana, football unajua unaweza ukashinda na ukafungwa. Unaona, inategemea umekuja vipi. Na mwanzo kasa nimesema Simba sio timu mbovu au sio timu mbaya. Ni katika Afrika ukichagua timu nne Simba iko the best team. Umeona? Kwa hiyo leo wameshinda na wamecheza mpira. Mpira ulikuwa mzuri. Pamoja sisi tumefungwa, lakini vijana wangu pia nawapongeza vile vile.
Sababu yako labda ulifanya kutoka Eriki Kiaruzi ambaye amecheza mechi zote tatu za mwisho unamuingiza Nyoso. Kuna kitu uligundua alikuwa na mapungufu mchezo wa leo?
Sasa hayo mambo ni sisi ya kiufundi, umeona? Siwezi nikaelezea mambo hapo kwa nini.